Yake anakupeka vile Dorcas alifanya, nanyi Mungu atakuwa pamoja nanyi. Asante. Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu chapter 5. Tutaendelea tuone Bwana anasema tufike wapi. Yohana Mtakatifu chapter 5 verse 1. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matoa matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yachemuke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akaitimbua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutimbuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotimuliwa, ili wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyekuponya, leo ni siku ya Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu walikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Bwana na Mungu. Mungu wetu, Baba wetu, Na kutugusa kupitia kwa maandiko haya. Baba, ninapokaa mkao huu, Jehova, uwe pamoja nami, awe sio mimi bali ni wewe ambao utanena ndani yangu. Neno lako liweze kuponya wengi na kuleta wengi karibu na wewe. Kwa Yesu naomba, amen. Asante. Kitabu tumesoma kitabu kitakatifu ambao kinakuonyesha vile Yesu alipoenda Jerusalem. Na Yesu alipokuwa anaenda Jerusalem, kulikuwa na ponde, tulikuwa na mahali maji ilikuwa, na maji hiyo yalikuwa yametekwa vizuri, kwa maana walikuwa wanaitumia kwa kunywa na kufanya mambo zingine. Na hiyo maji, watu ambao wana shida walikuwa wanasongea karibu, ili wanapoanguka ndani ugonjwa wao wote uweze kupona. Na Yesu alipokuwa kule, alikuwa anatembea, na pale kwa ponde kulikuwa na wagonjwa. Wagonjwa walikuwa hapa viwete, waliopooza miili yao, ambao wana shida mbalimbali, na walikuwa wameamini ile birika inapotimuliwa na malaika kutoka juu, wa kwanza kuingia ndani ya maji hiyo anaponywa ugonjwa wake. Yesu anamponya. Na lakini tulikuwa na mmoja ambaye alikuwa amekaa miaka 38. Watu wake wanampeleka katika ile ponde kila wakati, kila siku wanapeleka, kwa maana walikuwa na imani siku moja mtu wetu atapona. Na huyu aliyekuwa mgonjwa ambaye alikuwa ni kiwete, naye alikuwa na imani, hata kama nimekaa maisha yamekuwa ya kawaida miaka 38 siyo chache, na lakini siku moja nitapona. Alikuwa na imani. Na lakini katika wengine katika area hiyo waliona huyo ni wa kawaida, unakuwa tu kiwete. Wengine wanakuja wanaona maji inatimuliwa, huyu wanakuja wanampita, wanaingia ndani ya maji, ugonjwa wao umepona. Na lakini yeye hula kila asubuhi analetwa pale, haoni uponyaji. Na lakini kwa imani yake alijua siku moja atakutana na Bwana wa mabwana na yeye ataweza kupona. Nataka nikwambie wewe umekuja kanisani miaka mingi. Nataka nikwambie wewe umekuja unaomba Mungu mambo ikitendeka, uone ikitendeka. Nataka nikwambie wewe umesema ugonjwa umekuwa wako, huoni tofauti. Huyu alikuwa miaka 38 na wewe pengine umekuwa mwaka moja na shida ambayo uko nayo. Na kutangazia ya kwamba Yesu anaweza. Unapochukua imani, ninapohubiri nikisimama hapa na usikize mahubiri ambayo nahubiri, inaenda ikawa ikeushe, uchukue imani upate uponyaji. Ambao umesumbuka mgongo, umesumbuka viungo vyako kwa muda mrefu, ama wazazi wako hata nyumbani wamegonjeka, watu wameona ni kawaida, wanangojea kaburi. Na lakini unaponisikiza mimi ambao Mungu amenituma mahali hapa, mahubiri haya yanaweza yakaleta uponyaji katika familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tazama huyu mgonjwa hakupotesha imani, hakupotesha imani. Na sisi ambao tunapeleka hata watoto wetu shuleni, tusipoteshe imani. Tusiseme mtoto wetu anakuanga nyuma. Nimetoa school fees, nimetoa vyote, nimenunua vitabu, na lakini mtoto anakuwa nyuma. Chukua imani, maana mtoto ni kitu ya maana kwako. Mtoto ni kitu ya maana kwako. Mungu aliyekupatia mtoto alijua siku moja utakuwa mzee, siku moja utakosa nguvu, huyu mtoto ndiye atakuinua. Lakini unapotoa vitu kwa school fees, kuwa na imani, mtoto huyu Mungu atamuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu aliona huyu mtu, na Yesu akajua shida ya huyu mtu, na Yesu akajua mtu huyu amekaa kwa muda gani. Alipokuja kwa huyu mtu kiwete ambao amekuwa paralyzed, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Huyu mtu alisema, mimi ninapotaka kwenda kwa maji, ninapotumbuliwa na malaika, watu hutoka nyuma yangu, wanaenda wakatumbukia ndani ya maji, wanapata uponyaji, nami sina mtu wa kunisaidia aniweke ndani ya maji. Yesu akamwambia, simama, chukua godoro zako na uende. Miujiza ya ajabu. Yesu alimwambia, simama, uchukue godoro lako na uende. Huyu mtu akachukua, akasimama, viungo vyake vikawa vyenye nguvu, ambaye alikuwa 38 years paralyzed, kiwete, anapepwa, akasimama na akatembea na akachukua godoro lake akaenda. Alipokuwa anaenda, Mafarisayo, Wayuda, Wayahudi wakakutana naye wakamuuliza, wewe kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato? Tazama vile watu hawajui, hawaangalii, hawachukui shida huyu mtu alikuwa nayo, vile amekaa muda mrefu akimuona, bali wanafuata sheria ambao waliweka siku ya Sabato mtu asifanye kazi yeyote. Huyo mtu akawajibu akaambia, aliyonifanye niwe sawa sawa vile nilivyo ndiye aliniambia chukua vitu vyako na uende. Alipokuwa anaenda, hawa akamwambia ni mbaya, lakini Yesu kwa shauri alikuwa amejitenga, anajua wengi hawafurahishwi na mambo ambayo anafanya na miujiza ya kuponya watu na kuinua wale wenye shida wadhaifu. Alikuwa amejitenga kando kwa watu walikuwa wengi. Na lakini mahali pale Yesu siku moja anaenda hekaluni, akakuta huyu jamaa ako hekaluni, akamwambia, wewe nisikize vizuri, ulitenda dhambi na umekuja kanisani, na usirudie kutenda dhambi, isije yakakupata mabaya zaidi kuliko ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu aliposikia akatoka, akaenda akaambia Wayahudi, yule aliyeniponya kufanya niwe huru anaitwa Yesu Kristo. Hao watu wakasema, kwa nini afanye siku ya Sabato? Walichukizwa, vifua vyao vilitaka kupasuka kwa ajili ya miujiza ambao Yesu alifanya. Tazama, kuponya mtu ambao alikuwa na shida ama ni kufuata sheria ambao hayuko hata ndani ya Biblia. Kwa maana ukienda Mwanzo 2:2 unaona Mungu alipotengeneza dunia, alipotengeneza ulimwengu, alitengeneza na akapumzika siku ya saba. Na alipopumzika siku ya saba, hakumaanisha ukitaka kufanya kazi yeyote ambayo ni kazi nzuri ukose kufanya, bali alifanya ukiwa ni kazi ambayo ya kupendeza Bwana na kusifu yeye, ifanye. Ng'ombe yako inapoanguka katika shimo iondoe, hata kama ni siku yeye alipumzika. Na lakini Mafarisayo yao waliweka isitendeke, ambao waliandika na hayuko ndani ya Biblia, na ya Mungu mwenyewe anasema ukiwa umeona mtu amelemea ni mgonjwa, hata kama ni siku alipumzika, muombee miujiza itendeke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unaona ya kwamba hao watu hawakufurahishwa na miujiza ya Yesu Kristo. Hawakufurahishwa na ndugu ambao alikuwa anapata shida. Hawakufurahishwa Na matendo ambayo Yesu alifanya, kiwete paralyzed akaanza kutembea na kuenda kumwabudu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika makanisa ya sasa, kama wewe unasikia uzuri, unajua tuna uponyaji, huwezi kuleta rafiki yako. Huwezi kumwambia huku tuna uwezo, huku kuna nguvu. Yesu anafanya miujiza, Yesu anainua viwete, Yesu anatoa watu hata wale ambao wamerokwa aina gani, wanapomwamini na kuwa na imani, uroki wote unatoka. Wewe huwezi kuja, huwezi kusema, huwezi kutembea na rafiki yako. Na ndipo nilipokuwa naingia neno nilisikia ikisema, chagua rafiki mzuri wa kutembea naye, uone mnaenda wapi, uone mnaenda kwa Yesu Kristo ama mnaenda wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia unaenda wapi. Mwito wako ni mwito wa aina gani? Mwito wako ulipoitwa uliona nani? Mwito wako Yesu alipokuita kuja toka ndani ya ulimwengu kuja kwangu, uliona nini? Kama uliona kitu ambao Yesu alikufanyia, hutafuatana na watu ambao ni waroki. Hutafuatana na watu ambao wanafanya mambo mabaya kule nje. Utasimama kwa neno la Bwana ambao unasimama naye hapa kutangaza kusema Yesu anaweza, Yesu ni mshindi, Yesu anaponya, na neno la Yesu litapewa sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Magonjwa ni gani inakushinda? Ni magonjwa gani imekushinda? Ikiwa wewe umeitwa na Yesu Kristo, wewe umebatizwa, wewe umepata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakufundisha mabaya na mazuri. Ukitaka kuingia huku kama tuna mabaya, na kuambia mtu wangu usiingie hii mlango, ingia hii. Kwa maana Yesu alipokuwa anaenda, alituahidi ya kwamba hatakuacha matima, bali atakuachia msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu, ambao nilikuwa nasikiza sana nikiingia hekaluni. Mtu ambaye alikuja kuomba kwa madhabahu, huyu kijana alisema, "Yesu, release your spirit to come and control this place." Kijana, nilikusikiza nikiwa nimekaa pale, nikasikia nimechemuka, kwa maana mimi naye niko na Yesu, tunakutana na Yesu, na Yesu anainua, Yesu anatenda, Yesu anaponya. Nikaona niko na mtu. I have somebody who can defend Jesus Christ, who can call the Holy Spirit to come and control this place. And the Jesus Christ is here. The Holy Spirit is here. We are covered with the Holy Spirit. Whatever we need from God, God will open. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maombi yalinifungua kwa maana ilikuwa with the content, na that content nilikeusha mahali nilipokuwa, nikaona the Spirit of God is here. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuwe tukimuomba kila wakati, tuwe tukimtukuza kila wakati. Yesu anainua. Huyu watu walichekelea, siku moja alitembea. Kabila watu waliichekelea, siku moja katika district ndiye wanaangalia hiyo ni wapi, ni Kabiro. Kwetu ukiangalia hivi, wanaangalia hivi, they don't believe Kabiro is growing. They don't believe Jesus stays in Kabiro. They don't believe the Holy Spirit is here. And I'm saying today, there is a Holy Spirit at Kabiro. And once you believe, you will see different things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Na Yesu anaponya. Tazama, tuna mtu mmoja katika hadithi hii Biblia. Huyu mtu alikuwa Mwisraeli na Waisraeli walikuwa wanateswa, na anaitwa Daudi. Kwa shauri alikuwa na nguvu za Bwana, hakuwa na training yoyote, lakini tulikuwa na mwingine ambao alikuwa anatesa Waisraeli, ambao alikuwa anasumbua Waisraeli, anaitwa Goliati. Ana nguvu, ana uwezo, Anaweza kufanya karata, anaweza kupigana na vitu vyote, lakini kale kijana with 17 years old akaona watu wake wanasumbuliwa. Siku moja akaona huyu Mfilisti anatutesa sana, akaamua because alikuwa na Mungu, Mungu alikuwa ndani yake, akaona ya kwamba tumetatizika sana, kabila yangu imewawa, kabila yangu imeteswa. Na ujue ya kwamba favor iko na Waisraeli, licha vile walivyo, favor iko na Waisraeli. Nanyi muombe Mungu ambao anatangaza favor ya Mungu iwe kwa nyinyi, licha muko wadogo katika kikundi kidogo, wacha tuwache favor ya Mungu itutawale. Favor ilitawala huyu kijana Daudi, akaona huyu mtu ametesa watu sana, na lakini alipokuwa akifikiria watu wake, akamwambia avae nguo za chuma, nguo gani? Roho alipokuwa na Mungu akamwambia, nenda vile ulivyo, mimi niko ndani yako, vita ni vyangu, sio vyako. Jamaa akamwambia nitakuangusha. Akasema hiki kitu kiangushe nani? Hajui huyu ni mtu wa Mungu, hajui yeye hajaenda college, hana silaha kama yeye, hana ujuzi wa kucheza, wa kupigana. Akamwambia kuja, akasema nitamaliza tu. Alipomlenga na jiwe moja chini. Hii inamaanisha nini? Ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na Yesu Kristo, chochote unataka kufanya, Yesu atakuwa pamoja nawe. Mipango yote ambayo unataka kufanya, ukiwa unatembea ndani ya Yesu Kristo, ukiwa unabaki na huyu mtumishi ambao alituambia ukuwe pamoja naye akusaidie, utashinda katika biashara, itanawiri. Katika watoto kusoma, watapita mitihani. Katika kununua mashamba, utanunua. Kwa maana wanaona kalizaliwa hapa tu, kamekuwa hapa tu, na lakini one day you are going to surprise them when you will go up country driving. Na how could expect you can drive? How could expect you can do what you will be doing? Because of Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. It doesn't matter how long you will take. Huyu alichukua 38 years. Na wewe ni miaka mbili tatu, Mungu atakuwa amekujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Babola hawa beya. Yabo bali banyala khukula mirimi, khulakula chibili chibaka. Bahuliranga na ni balochi. Nabuza liloko lya shitabu shidakhasomera kijana. Ataunda mambo yao, watakukalia, wataunda makamati, na lakini kwa shauri uko na Yesu utawashinda kwa jina la Yesu, na utaendelea kutenda maendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tusiwe kama Wayahudi. Wayahudi hakuona mazuri ambao Yesu anafanya. Waliudhika, wakaona ni heri wamuue. Na mimi nakwambia, ukiwa na roho ambao Yesu alituachia, Roho Mtakatifu, usijali zaidi ya mwili. Yesu alipokuja alisulubiwa, akakufa, akaenda, akafufuka. Na wewe alituambia, mahali ninapoenda mnajua kule. Hii mwili, Yesu alikwambia muwe na Roho Mtakatifu. Hata mwili huu ukikufa utazikwa. Na lakini siku moja Yesu anasema alipewa mamlaka juu mbinguni, akapewa mamlaka hapa ulimwengu, na akapewa hata chini ya ardhi. Hata mwili kama umekufa uko chini, siku ile tutamlaki, mwili utafufuka na utarudi kuwa kiumbe kipya. Kama ulitenda mazuri ambao unatangaza, utarukaruka na kumlaki na kwenda kukaa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anatenda, na wale wabaya hawatakosa kupatikana. Na lakini hata hao, hata wanapokufa, huyu Yesu amepewa nguvu, atawafufua, lakini wataenda kwa moto wa miaka na miaka. Wakiulizwa, la mwirwatsi yirwatsa, mwahuliranga mundu wamulola niyirwatsa oyo, mundu yali samara imberi wenyu oyo, mundu wamulola tsa nukundu oko, ni.
Yitsa mwirwatsire murule mubutamanu. Mundu omuhangalitsa nakhuna yoyo mulola ni mtu wa kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanatutenganga kule nje. Unasikia wanasema mchungaji anapohubiri, anapotoka ndani ya pulpit anakuwa mtu wa kawaida. Mnasikianga vile anaongea. Ndipo tunajaribu kujiepusha na mambo mengi. Wanakuita you are too slow, you don't talk, but you know what you are doing. Kila mtu anaweza ongea, but there is a time I decide to go quiet, to keep cool. There is something. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ni wa ajabu. Yesu anatenda. Yesu anaponya. Tunapomuitikia, tunaposikia sauti yake, Yesu atakupindua. Yesu atakupindua. Yesu atakuinua. Na Yesu anainua. Daudi hakujua anaweza inuliwa. Wale ambao kila mtu amelala na kuomba Mungu, na Mungu ameongea naye kwa njia tofauti tofauti. Mimi my belief is different from my friend there. My belief ile Mungu amenipatia ninapokuwa nalala, anaponionyesha, ninaposema the way njia inaweza patikana hapa, wengi watasema no. But with me, because I have talked with God here, said the way I shall get away here, I will still insist until this place will be open. Hiyo ndio Daudi alisema. Maana Daudi walimuona ni kamutu tu namna hii, na lakini yale Mungu alikuwa ameweka ndani yake hakuongea na mwingine, aliona nitashinda huyu Goliath. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe usijali wewe umetoka wapi. Wewe usijali, bali mwangalia Yesu Kristo. Bali tenda mazuri kufurahisha Yesu Kristo. Simama na neno la Yesu Kristo. Yesu anasema hata kuacha, hata kuacha. Paulo anasema I'm not ashamed with the gospel of Jesus Christ. Why is he not ashamed? Anajua Yesu alimtoa wapi. Paulo alikuwa mpinga Kristo. Paulo alikuwa anajipinga, yeye ni msomi. Paulo alisumbua watu wa Mungu. Paulo alifanya hata watu wa Mungu wakauawa, hata akachukua makoti yake. Lakini Bwana wa mabwana alimtokea siku moja. Na Paulo ndio anasema yeye is not ashamed with the gospel of Jesus Christ. Aliona maneno. Yesu usimuogope. Usiogope jirani yako kwa shauri ya kusema Yesu nigeushe, Yesu linda nyumba yangu. Wachungaji wamekuja leo, wengi wamesema, ambao sitaki kusema, na lakini watakuja wengi, kwa maana ni siku za mwisho. Watakuja, wataruka juu, watasema mambo mengi, na lakini unaposoma kitabu cha Mathayo 24, anakuambia wengi watakuja kwa jina langu na watatanganya wengi na wataua wengi, na lakini mwisho bado. 24:10, 12 utapata hayo mambo. Watakuja na unabii, wataruka juu, watakwambia haya yatafanyika, na lakini mwisho bado. Na lakini mimi aliyonituma sitoi neno nje, nasoma neno lake alafu nikufafanue. Kwa maana mimi ninapolala naambia Mungu, hii kitabu naenda kuhubiri na nataka itoke kwako, nataka uibariki na uipeke mafuta, ile ule mula ambao ataingia ndani ya kanisa asikie neno lako awache mabaya. Siongezei nukta, siongezei, nasema yale Mungu anasema. Lakini wale watakuja, kwa maana wale unaona na ubiri walikuja na mambo yao siku ya Sabato ambao iliwekwa na hao watu wa Yahudi, ambao siku ya Sabato ni yao. Hata Musa ambao wanasema wanafata mambo yao, Musa alikuwa anatabiri mambo ya Yesu Kristo. Hata Musa ule wanasema wanafuata sheria yake, Musa anafuata mambo ya Yesu Kristo. Na lakini hao Bado wako ndani ya mambo ya kiukabila. Lakini nakwambia ukiwa ndani hapa, wacha mambo ya ukabila, wacha mambo ya sura nzuri, mwangalie huyu Yesu ambao alipenda wewe, akakupenda. Hatungekuwa tunakaa hivi, akatoa maisha yake kwa ajili yako ili upate uhai. Akasulubiwa, akateswa, akapigwa, mikuki ikaingia ndani yake. Siku ya tatu akafufuka na akaambia watu wake wanafunzi, nimefufuka. Akapaa akaenda kwa Mwenyezi Mungu. Kule anasema kuna makao, akasema kule amepewa powers, all authority ako naye. Bila kwenda kwa Yesu, bila kwenda kwa Mungu, yeye ndiyo njia ya kupitia kwake ndipo hufika kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. I am the light. Now, wakati niko hapa, mimi siwezi kukuambia unalala. Hii neno na ubiri na nina connect na Jesus Christ. Namwambia huyu analala, Mungu geusha yeye amuke na utaamuka. I will not say that church is dormant. If the church is dormant, I'm also dormant. Because I'm here to change and to chase out bad things, beliefs watoke ndani ya kanisa, tupaki baselenze, baselenze batsamwe ikulu. Bwana Yesu apewe sifa. I will never say you are dormant. If you are dormant, I'm dormant. Mpaka uamuke. Hukuja kulala. And kama unalala umekuja na mambo ingine, na ubiri itoke kwa jina la Yesu. Itoke kwa jina la Yesu. Usishike mkutano unapokuja mahali hapa. There is a man of God. I'm not dormant. I'm using Jesus and Jesus is using me. Na nikiwa hapa nikikemea utaenda. Sitaki kwenda kwa hiyo injili. That's why on this building pulpit utasikia nikisema nimekufa. How are you know? Moto akisha. Unapowakisha moto, weka kuni. Unapoweka kuni, moto utawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na nisipowakisha, it will be dormant. And me, I'm also dormant. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anaweza. Yesu ana change. Maisha ambayo uko, Yesu atakupindua. Maisha ambayo unaona ni maisha hivi hivi, Yesu atakupindua. Fuata Yesu Kristo. Nilipoingia, sisi tunapatanga mahubiri vile tunaona. Niliambiwa niongee, sikuweza kuongea. Why? Tangu niingie mahali hapa, the department is different of city. Na lazima niseme wanakuwa Niko excited now kwa kazi ambao wanafanya, vile wanaimba, vile wanafuata sheria za kanisa. Hata mahali ambao sijui naona. Tunasema ni mkutano. Sasa ukiambia nani nani usalimie, si hiyo ni mkutano? Si mkutano watu wanasalimia? Si Mungu amekuonekania kijana? Mungu amekuonekania. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. You are now growing. You are now growing. Nasimama mahali huko uendelee kuhubiri neno la Bwana. Uendelee kuongea neno la Bwana. Ndipo kanisa la Bwana hiwe na msingi usioweza kutikisika. Na nyinyi ambao mnachelewa, kujeni msikie mambo ya vijana. Mungu anapitia kwa hao vijana. Wewe unaosema hutatoa sadaka mara mbili, wacha kutoa sadaka kuja kusikia neno. Hata usipotoa. Wahubiri wengi tumepotelea pesa, tumepotelea pesa, tumewacha neno la Bwana. Kama huna, unajua una sadaka ya ibada moja na utakaa, kuja sikia neno, litakukeusha. Na yule ambaye anahubiriwa hapa ambao ni Yesu Kristo ni tajiri wa matajiri, atakufungulia njia za kupata pesa, utatoka ndani ya umaskini. Lakini usipokuja kujifunza utakaa hivyo hivyo tu. Toa uone kama utakuwa maskini, hutakuwa maskini.
Kwa shauri ya Yesu Kristo hutakuwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kitu kizuri unajisifu. Nilikuwa najua mtajua mtapata mahali ya kuwasifu. Singeingilia pale. Lakini kitu kibaya husifu, unanyamaza. Tunaangalia chini. Nasemanga fundi mzuri, wale fundi nilikaako nao wale wanajenga, anapoangalia mjengo hivi harudii tena. Aliangalia mahali iko makosa, anajua na anaendelea. Qualified fundi. Lakini ukienda town unaangalia Kenyatta Conference ilijengwa namna gani, you will not get an answer. Lakini yule anajua, anapitianga, anafanya once na anaenda, hujui kama ameona. Hata sisi pastors tuko hivyo. Napoona makosa siangalii, utafikiria sikuoni na nilikuona. Utakuja kanisani ufikirie sikuoni, lakini wakati nimenyamaza, nimesimama, hata ukifanya chini ya mwingine, niliona first time na sitarudia pale, because the spirit has shown me something. The spirit that is in me. Tuna wengi anaweza kuja hapo nyuma ukute unashindwa, what's wrong with this man? Anajificha hivi ili wakati mnatoka usifikirie hakuanda, but wewe there is a spirit. Spirit ya Mungu ilipoombwa asubuhi, it is here na ina flow kubariki nyinyi. Mimi nasema unapokuja kanisani kuwa shupavu, tukiwa nyuma jaribu kumwimbia Bwana. Let somebody know there is somebody sitting here. Lakini unapokaa tu hivi, hata vitu unapoenda kazini vitakupita namna hiyo. Promotion inatoka na kwa wapi? Haitoki mahali unafanya kazi. Let me tell you, when I am on this pulpit, promotion inatoka kwa Mungu. Mungu ambao unahubiri mahali hapo, unapoenda kupata promotion, unapofungulia njia, it is not that person, but utabarikiwa through him from Jesus Christ. Sasa wewe unapokuja ujifiche, hutaki kuonekana na yule mtu ambao atakuombea upinduke, uende upate promotion, uende upate watoto, unajificha mambo mazuri, ufanye vizuri. There is something wrong in you. Ujue namna hiyo. Lakini mtu mzuri anakaa tu, hata kama haoni pastor amuone, anajaribu hivi umuone, sema so, nilikuona kwa kanisa kweli. Mambo mazuri lazima tusimame nayo. Yesu Kristo anasema Waisraeli wako na favor, na ndipo waliweza kushinda vita. Licha walikuwa na mambo yao, lakini unaomba favor from God. Na mimi ninapomwombea favor, mnaona mambo yanafanyika katika ulimwengu. It is not you ama tajiri yako. It is favor from God. Amefungua, imekuja Kabiro. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe unapotaka kupata mazuri na unafanya namna hii, unajifinya. Unaitupa nje. Yesu si wa kujificha. Yesu ni wa kutangaza. Yesu ni wa kutangaza. Hata mahali unafanya kazi ukiwekwa kwa mfuko. Unajua kuna wengine wanaweza weka kwa mfuko. Naweka kwa mfuko, umefinyiliwa, jaribu kutoa shingo, jaribu kutoa kichwa, uangalie what is happening outside there. Maana wewe ni wa Yesu. Umefungiwa, shetani amekushinda, huwezi kupata hata wakati wa kuja kanisa, na lakini unajaribu kutoa kichwa na Yesu anakuona. Yesu aliona huyu mtu alikuwa amekaa 38 years, hakuwa anajua, hakuwa si ajui. Na ile shida unapitia, umewekwa, umefungwa, Yesu anaona na unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kwa magonjwa Yesu anaweza. Kwa shida zote Yesu anaweza. Na ninapoongea, ninapotangaza jina yake, wagonjwa watapona kwa jina la Yesu. Wagonjwa watapona kwa jina la Yesu. Wenye mahitaji ya kupata kazi watapata. Kwa maana Yesu hakutuita bure. Aliwaambia, endeni mkahubiri neno langu katika ulimwenguni kote, mkitangaza jina langu na uwezo wangu na yale mambo yote ambayo nafanya. Yesu alifufua hata wafu. Itakuwa wewe mgonjwa unashinda Yesu Kristo?
Utakuwa ni nini itashinda Yesu Kristo? Yesu alipokuja akienda chini, alipofufuka aliwacha shetani chini, amemkanyagia chini. Shetani hana mamlaka, bali anatoa tu, anapigana tu, na lakini hana mahali anaweza kupeleka mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tumtukuze Bwana. Bwana anaweza. Muishie kwa Yesu Kristo. Nyinyi ni watoto wa Yesu Kristo, na Yesu anasema ako pamoja nanyi. Roho Mtakatifu aliyowacha anasema atamuonyesha yale ambayo ni mabaya na mazuri, na yeye atasimama nanyi, atamuonyesha njia ya Yesu Kristo. Na Yesu alienda kutengeneza makao. Makao hayo ni makubwa, makao hayo inataka watakatifu kama nyinyi tuweze tuingia pale. Isiwe ni pasta ambao hatakosa kuingia. Nindi numukanda yuko nukhutsa mwikulu ndole ndi imberi yeyo ndolondo la Yesu ndolo mwikulu na ndola bandu banonda inyuma nizindumba zya bukhubaiti khuwe kuwele kama Yesu akiwa ndani ya mawingu, tukifurahia kwa maana ana uwezo, ana nguvu, anapendua, anaponya wenye shida, anawainua maskini wanatoka kwa umaskini kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Simameni. Ambia Mungu kitu. Ambia Mungu kitu mahali huko. Mwambie unataka kufanyie nini. Ni nini ilishika hiyo shamba usipate pesa? Wacha kusema uchumi mbaya. Kwa Yesu hakuna uchumi. Ni nini mipango yako imefungwa ambao yeye ananiambia umwambie? Magonjwa imekushika na wewe ni kiumbe unayofanana na Yesu Kristo. Magonjwa inatoka wapi? Nyumba hamukai vizuri, mnaanza kutengana, na huyu ni mtu mwofu ambao hana nguvu. Hamuaminiani hata kwa nyumba. Katika kazini ni vitina. Na lakini hiyo vitina nimesoma kitabu, hata afanye namna gani haitafaulu.
Tembelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana.
Mungu wetu, Baba wetu, Baba, tunaliinua jina lako kupitia kwa Yesu Kristo. Baba, hili ni kanisa lako, hawa ni watoto wako. Baba, uliwaita wakiwa nje ya mataifa, Baba, wakakubali kuwa pamoja nawe. Baba, wanakutukuza. Baba, ndani humu tuna wale ambao ni wagonjwa. Baba, ndani humu tuna wale ambao hawana kazi. Baba, ndani humu tuna wale ambao wana shida mbalimbali. Na Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni tajiri kwa matajiri. Yesu, kausha umaskini huu Jehova, kausha uweze kuondoka. Baba, watu wako Baba wamiliki mali yako Baba, wamiliki wawe na uwezo, kwa maana wewe ni Bwana. Yesu Kristo, ulituumba kwa mfano wako Baba, hukutuumba tusumbuke na kuangaika, bali tunapokurudia ufungue njia za baraka, ufungulie kila mmoja njia za baraka. Jehova, wanapotoka hapa wakutane na baraka. Jehova, watoe ushuhuda, waseme Yesu anatenda. Yesu huyo aliponya mama wa miaka 38, amekutana na mmoja wetu, amekutana na wale ambao wamegonjeka kwa miaka mingi, amekutana na wale ambao wametafuta kazi kwa miaka mingi. Jehova, tenda ishara na miujiza, kwa maana wewe ni Mungu wa kutenda ishara, wewe ni Mungu wa kutenda maajabu, wewe ni Mungu ambao unainua. Enua watu wako, enua watoto wao, hata kwa shule wapite mitihani, wale ambao wana study form 4, Baba nawaweka mikononi mwako Baba, wachochee wakasome wapite mitihani, kwa maana wewe ni Mungu, na ukisema umesema, hakuna kile ambao kinaweza kushindanika mbele yako Yesu Kristo. Baba, tenda mema Baba, tamuka mazuri kwa kanisa hili, kwa watumishi wako, kwa viongozi wa kanisa hili. Yesu, wainue, uwalinde, damu yako iwatawale wanapotoka, wanapoingia. Yesu, waweka kwa viwango mbalimbali. Baba, waone wewe ni Bwana. Baba, waone wewe ni Bwana, waone wewe unatenda. Baba, kazi za mikono yao ibarikiwe, uzao wao ubarikiwe, kwa maana wewe ni Bwana. Tuna wamama ndani ya kanisa Baba, kuwa pamoja nao. Kazi ambao wanafanya Yesu uziinue Baba, uziinue. Wanafanyia watu ambao ni wakali, wanafanyia watu ambao hawatambui jina lako, na lakini hao wanaomba jina lako, hata wanapoingia nyumba zao wanapoombea. Yesu, tenda iliyo mema. Yesu, tenda iliyo mema, wapata kubarikiwa na ile kidogo wanapata. Yesu wainulie, uinue Baba, waone hawa ni watu Baba, wanapokutangaza, wanapokuimbia, wanapokutolea Jehova, Yesu uwainue, Yesu uwainue. Kanisa hili mikononi mwako Baba, liyo kwa mwamba usioweza kutingisika, na mwamba tunajua ni wewe Yesu Kristo. Nena na mioyo hii, pendua mioyo hii, watazamia mbinguni, kwa maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu naomba, amen.